Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tell Jesus TV, kwenye kipindi hiki mwongozo wa kujifunza Biblia, jana tumezungumzia kuhusu kuwekwa wakfu kwa mzaliwa wa kwanza. Wakati wazaliwa wa kwanza wa huko Misri walikuwa wakifariki, kwa wakati mmoja wazaliwa wa kwanza wa Ibrania hawakufariki kwa sababu tu waliamini kile ambacho Mungu aliwaambia, wakachinja mwanakondoo asiyekuwa na kasoro, na hiyo damu wakaiweka kwenye milango, wakiamini damu ya mkombozi ambaye ni Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo kwenye somo ambalo ni la leo siku ya Jumanne, tunazungumzia kuvuka bahari ya Shamu. Na hapo nitakusihi kamata Biblia yako tujifunze kwenye Kutoka 13 mstari wa 17 hadi Kutoka 14 mstari wa kwanza hadi wa 12. Na hapo tunakuja kutazama tu na kuangalia kujifunza Mungu aliwaongozaje wana wa Israeli wakati walikuwa wakitoka Misri kuelekea Kanaani na ni nini kilitokea baadaye. Nataka ukae vizuri kwa sababu somo hili linakuja kutubariki. Roho wa Mungu atuongoze. Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Farao baada ya kuona wazaliwa wa kwanza wote wamefariki, baada ya hiyo pigo ya kumi, katika kila jamaa ameona kilio, akaacha watu wa Israeli waende na wana wa na waraia hata wa Misri wakawaambia basi muende, wakawabariki hata na zawadi, wakawalipa mshahara ambao walikuwa wameitumikia kwa muda mrefu. Wakati walikuwa wakienda, akumbe Farao hakufurahi, alikuwa huko akipangilia namna gani atakimbia kuwachukua. Jua kwamba kutoka Misri kuelekea Kanaani kuna njia karibia mbili ambazo zimezungumzwa hapo. Kuna shortcut na njia ndefu, ama rakursi na njia ndefu. Katika maisha yetu sisi kama binadamu tunaamini na tuna uzoefu ama tunatamani shortcut katika maisha. Tunataka marakursi, hatutaki njia ndefu. Hata tunataka Mungu atubariki ya haraka haraka, hatutaki kumfuata Mungu mahali ambapo anajua. Lakini Mungu hekima yake ni tofauti na yetu, akaamua kuwapitisha katika njia ndefu. Kwa nini? Kwa sababu alijua katika njia fupi kuna maadui wengi ambao watakapopambana pengine imani yao inaweza kushuka na kudidimia na wanarudi tena Misri. Lakini Mungu sasa hakutaka wakabiliane na vita, kwa hiyo aliwaongoza kuzunguka kwenye Kutoka 13:17. Nataka ujifunze hapo kitu. Usiwe ukiaminia hekima yako, mwache Mungu aongoze maisha yako. Usitake mashortcut ama marakursi katika maisha. Fuata utaratibu, process jinsi inavyofuata. Hata kama ni kwenye kazi ama ya jeshi, huwezi anza kazi na hiyo hiyo siku uwe general ama uwe general, ni lazima upitie vipindi tofauti. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha. Farao yuko huko nyumbani kwake akipangilia majeshi, anasema tuwafuate tena wale watu. Farao alijuta kwa kutubu na kuwafuata Israeli kwenye Kutoka 14:5, akaandaa vikosi na akawakimbilia. Hapo alipokuwa akiwakimbilia ni kitu fulani ambacho tunajifunza hapa ni kwamba mwandishi amesema wa lesoni ya kwamba wakati huo huo Farao anafichua nia ya kweli ya moyo wake, hajaongoka na hajawahi kutubu kweli. Kumwomba Mungu ambariki ilikuwa ni kichekesho ama ni dhihaka tu, labda udanganyifu moyoni mwake. Mpendwa, Farao ambaye hapo mwanzoni alikuwa kana kwamba ametubu akasema hata wambariki, yeye ni yule mmoja ambaye tena amepanga vikosi kwa ajili ya kuwafuatilia wale ambao ni wa Misri, ni Waisraeli. Mpendwa, ni mara ngapi katika maisha tumefanana Farao? Leo tunatubu, kesho tunaonyesha tabia moja leo ambayo iko ndani ya moyo wetu. Ni tangu lini ulibatizwa na kupokea Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako na ukaamua kuzika maisha yako ya zamani? Je, wanapokuona unaponiona, wameona hakika tofauti? Hawaendelei kuona tabia ambayo niliyokuwa nayo kwa miaka zilizopita tena naionyesha leo? Ikiwa ipo, ni hatari kwangu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, walipowafuata Mungu akaendelea kuwachunga, aliendelea kufanya miujiza kabisa. Jambo lingine nalifurahia la imani inaonekana hapa, inasemeka kwamba wana wa Israeli walienda na mifupa ya Yusufu. Yusufu alikuwa anaamini ya kwamba kuna siku Mungu atawatosha hapo na kuwapeleka Kanaani. Alikuwa akiamini maneno ya Mungu, na hao hakika hata muda kama ulikuwa umepita muda mrefu, hatimaye walikuwa wamefikia muda wa kutoka Misri na kwenda Kanaani, na wakachukua mifupa yake. Ni jambo la imani. Uwe na imani na kumtumainia Mungu, hata muda uwe mrefu namna gani, atatenda katika maisha yako. Hata hivyo, jeshi la Farao walipoliona wakakata tumaini, wakavurugika, kichwa chao kikavurugika. Wana wa Israeli walipoona nyuma kuna majeshi, vikosi vya Farao, pembeni kuna mlima, mbele kuna bahari, wakakosa wafanye nini? Wakamtukana Musa, kwa nini umetuleta huku? Bora tungelikufia Misri kuliko kukufia hapa jangwani. Huku kuna mahali pa kutuzika. Walisahau ambacho Mungu alikuwa amewafanya. Walisahau haraka sana miujiza walioipitia. Walisahau pigo 10 ambazo zilikuwa zikionyesha ukuu wa Mungu. Ni mara ngapi katika maisha unapopitiwa kachangamoto ka leo unasahau makubwa ambayo Mungu amekufanyizia? Biblia inasema kumbukeni maajabu aliyoyatenda.
Nataka ufikirie siku ya mwisho uliyokabiliana na changamoto na shida ilipokuzunguka, ukaona mbele hakuna matumaini kwa upande wa kushoto, wa kulia na nyuma, hisia zako zilikuwaje? Je, ulimtumainia Mungu ama uliogopa? Na imekufunza nini katika mambo matukio yatakayokujia? Wakati kila mara utakapokuwa ukikabiliwa na mateso na changamoto, utakuwa ukifanya nini? Fikiria na utusaidie kwenye comment experience yako ya mwisho ulipokabiliana na changamoto, kama ulijihisi namna gani. Mungu akusaidie. Je, ni kusudi lako kumpokea Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako? Ikiwa ndivyo, tuombe. Asante Yesu kwa somo hili. Asante kwa sababu unaongoza maisha yetu. Tupatie matumaini, tukutumainie katika njia zote, katika jina la Yesu Kristo, amina.